Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na mtoto wake Ruby. Baba Levo ameweza kuposti hapa video kwenye page yake ya Instagram ikionyesha ni video waliokuwa wamelala. Alikuwa amelala yeye na mke wake, alafu Ruby ambaye ni mtoto wake akawa anachukua video. Sasa ameshtuka na kusema kwamba huyu mtoto bana anakoelekea atakuja kupost connection. Anakoelekea huyu mtoto sasa atakuja amke afu achukue video akiwa anazagamuana alafu aiposti, kwa sababu Baba Levo alikuwa amesinzia kabisa, yuko fofofo, lakini kidogo Mama Ruby ndo kidogo anaonekana alikuwa hajasinzia, lakini Baba Levo ameshtuka sana kuona mtoto anaweza akachukua simu akaanza kurekodi akachukua video kama hizo. Kwa kweli ameshtuka sana. Namuona hapa Shilole amekuja akasema kwamba endeleeni tu, shauri yenu, ipo siku atakuja post connection na zisambae mtandaoni, mtakuja kujilaumu wenyewe. Hapo umelala Baba Levo. Naona Mama Ruby sasa hivi kasharudi rasmi na maisha yanaendelea. Anasema kwamba alijishebedua, akawa amemwacha Baba Levo akaenda mpaka South Africa, lakini maisha akamnyosha, akaomba msamaha kwa sababu Baba Levo alikuwa anampenda. Akaona sio shida, licha kuwa aliamua kuondoka akaenda kule, hatujui alienda kufanya nini, alienda kudanga. Baba Levo anakuambia kwamba yeye hataki kujua kama mwanamke alienda kudanga, alikuwa na wanaume, alikuwa na wanaume watano kwa siku, yeye hataki kujua. Anachotaka yeye kikubwa, anampenda mke wake na maisha mengine yaendelee, kashamsamehe. Ndio maana sivyo unaona wapo pamoja hapo. Tuangalie kwanza video ambayo B Levo Bar ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, na kuja kusema kwamba anakuelekea sasa connection inaenda kuvujishwa na mtoto wao. Kama tuko kuangalia video, akaja sasa kwamba video by Ruby, huyu Ruby huyu atakuja kutoa connection walai siku moja na anawaambieni kama utani. Shilole akaja kumwambia kwamba shauri yako wewe, endelea kuachia simu achezee game, utakuja ona video zenu akatuma kwangu na mimi nazituma sehemu nyingine ambayo inatakiwa zifike. Baba Levo akaja akacheka kweli kweli. Zuchu akasema kwamba ni kweli, akacheka. Baba Levo naye akaja akamjibu sasa kwamba sheria ya taarifa binafsi kaka iko kazini, kuwa makini. Sheria ya taarifa binafsi. Kwamba nimefurahia kukuona upo na Mama Ruby, karejea kwake, muijenge familia na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Amen. Asema nimetamani na mimi nipate mwanaume wa kulala naye, nalala peke yangu kila siku, yani kama vile mto. Wasema kaka hulali, connection za usiku wa manane huwa ni za moto kweli kweli. Usiku wa manane huu, alafu bado Ruby anachukua video, ye mtoto halali. Wasema kwamba na hiyo caption ameandika yeye au? Wasema kwamba mwambwamwe mambo ya mizagamuo. Wasema umenishinda kaka, tabia umenishinda kweli kweli. Wasema nilitaka kushangaa ulale bila kukoloma, wakati mchana kutwa umeshinda unabwatuka unaongea, lazima ukolome kama. Wasema kumbe ndo maana juzi umenitia video nikaanza kukuazia mabaya, kumbe Ruby bana ise pole. Kwa sababu Baba Levo kachafua hali ya hewa, muda si mrefu tutapata hizo connection kwa Mange Kimambi. Wasema isije akafanya kama yule Manson aliyoagiza vyakula vya $1,000. Wasema ila Baba Levo, haya shauri yako, endelea. Wasema kutuonyesha furaha ya mamake kurudi mjengoni, wewe si kutaka kutujulisha baada ya mama kurudi. Sasa Ruby ameamua kutuonyesha kwamba mamake amesharudi, wewe ulikuwa hutaki kutuonyesha kama tayari kasharudi mwanamke wako. Wasema kwamba ulitaka utuone umelala na mzungu. Sema Ruby kachukua video, wewe umeposti, si ndio? Wasema wewe ni mwehu kabisa, hiyo video mlipanga wewe na mkeo pamoja na huyo mtoto wenu, wajinga wakubwa. Msifanye sisi ni watoto wadogo, tunazijua sana hizo. Wasema muda wa mizagamuo huu sasa dingi, mwambwamwe.
Kwamba unaposhare simu na mtoto maana yake hana vifaa vya kitoto vya kuchezea. Mnunulie mtoto iPad, mwache kushare simu. Kwa maana yake amnunulie vitu ambavyo atakuwa anachezea mtoto na si simu ya Baba Levo. Wasema kelele za usiku mzima lazima ulale hoi. Wasema kwamba nikadhani ndo hiyo jamani, nilijua tu nao wa kitambi hicho lazima utakuwa unakoloma. Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo, anaandika mara tatu. Wasema unapata wapi nguvu ya kukoloma mzee wa mizagamuo? Mdomo mwingine, mdomo mwingi kazi huna. Wasema Ruby ni director tayari. Azagamua, acha kulala wewe, unalalaje wakati ni muda wa kumzagamua Mama Ruby? Unalalaje kwa mfano? Wasema hatari, usije tuka Sema demu kasha kuchosha tayari unakoloma maskini wa Mungu. Kimoja tu chari. Wasema kwamba kaka nasikia una hema sana, vipi umeshikwa na pumu nini? Tuite ambulance ije kusaidia. Wasema kwamba mbona mizagamuo jamani haipo? Mbona hatuoni mizagamuo? Kitaumana kitaumana kweli kweli. Wasema hivi brother, umewahi kufanya check up ya ubongo? Ise, kwamba akili yake wanaiona kama vile haiko sawa. Wanamuuliza ushawahi kufanya check up ya ubongo? Maana kila kukicha tunaona kama vile akili haiko sawa. Asema haki mabarozi, haki maubalozi yote atashikilia Ruby. Wasema kwamba Ruby sio mnene hivyo jamani. Wasema anamuona Mama Ruby bado alikuwa anajichokonoa na kidole kumalizia round ya okay. Wasema kwamba jamani, B level bar mimi nakupendaga tu sana. Yaani hapo inaonekana kabisa ni mapumziko baada ya kipindi cha kwanza, halafu Baba Levo yupo hapo makini kumsikiliza mwalimu juu afanye second half, maana inaonekana upo nyuma kwa goli mbili, halafu umepigwa mpira wa kutosha, upo hoi maskini wa Mungu. Sema kiongozi unalala wakati ulitakiwa uzagamue, umenikatisha tamaa kabisa kuoa. Wasema nchi imepoa sana kwa kweli, Ruby fanya mambo basi tupate hata connection ya star moja. Wanasema kwamba vina muda basi, vina muda, nimecheka kama mwehu mimi. Wanasema kwamba mtoto atakuja kutuma video ya mzagamuo ukiwa unaendelea kuzagamua. Wanasema kwamba utoe tu yetu macho, tutaangalia na tutaenjoy mizagamuo. Wanasema kwamba ile mikelele unaopiga mchana kutwa, usiku lazima ukolome, ndo madhara yake hayo sasa Baba Levo. Huyu anasema kwamba B Levo pa nakupenda mwenyewe, huyo Ruby ndo kaposti au caption umeandika wewe na kuposti wewe mwenyewe. Kama ulikuwa unajua ni vibaya usinge iposti hiyo video. Kuweni wastaarabu jamani, sio poa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yale kwa subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa on notification. So kila tunapostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.